Godfrey Mchungu yuko pale Teherani, yuko pale Irani pale ambapo mengi pia yanatokea. Na weekend hii kwa mtu ambaye alifuatilia mitandao yetu atakuwa alikuwa akiona kile ambacho kilikuwa kikiendelea kutokea kule Irani.
Naam. Yes. Updates mbalimbali.
Kumbuka shughuli ya kumwaga aliyekuwa kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei inaendelea pale sasa. Mambo mengi kweli kweli yanatokea sasa. Mchambuzi wetu yuko pale na wala tuzungumze naye aweze kutupa update ya kile ambacho kimejiri kwa tangu tulipozungumza naye Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na leo, nini ambacho kinatarajiwa. Unajua sisi na Irani tunatofautiana kama nusu saa tu hivi.
Ha?
Kama nusu saa hivi. Kwa maana yake tunalala pamoja tu na tunaamka pamoja.
Kwa sasa hivi
Mchungu.
Ila nimeona kule majira yana kwenye saa 10 ni kweupe kabisa.
Ila ni kama naona ni kweupe ikifika saa 10 kwa kweupe hivi.
Kweupe kabisa.
Mchungu.
Kaka,
Habari ya asubuhi. Hivi ni asubuhi eh?
mashallah, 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 mashallah,
Mchungu umeanza lini hayo mambo Mchungu?
mashallah mzee, mashallah,
Habari imeisha hii.
Washakutafutia nini huko tayari?
Vipi ndugu yangu?
mashallah, mashallah.
Hicho ni kifasi.
Shehe Mchungu.
Mchungu bwana, habari za
Salamu yetu siku ni mashallah, mashallah, Mungu ni mkubwa.
Haya bwana, habari ya tangu tulipozungumza Ijumaa ndugu yangu.
Habari huku kwa kaka ni kwema sana, tunamshukuru Mungu na watu wamekuwa wakiendelea kuaga. Kuna siku 4 huku za maombolezo kabla msiba sasa haujaelekea katika nchi ya Afghanistan, baadaye Iraki, lakini zaidi sana sasa msiba vile vile utarudi hapa tena Teherani. Kwa hiyo bado sasa hivi watu wamekuwa wakiendelea kuaga na inatajwa kwamba leo baada ya jana nilifika pale katika msikiti mkubwa wa Imamu Khomeini na kimsingi niliweza kuingia mpaka ndani kabisa ya msikiti na nikashuhudia mamilioni ya watu wakiwa wakiomboleza, wakiwa wakifanya ibada, wakiwa wakiimba. Hamasa ni kubwa sana. Serikali kuanzia mitaani wameamua kuweka maji na vyakula na matunda kuhakikisha kwamba sasa watu wengi ambao wanapita, kwa sababu kumbuka ni jua kali, kwa hiyo wapate maji, wapate matunda, wawe na nguvu. Hata uwanja wenyewe wa Khomeini wameweka mifumo ya maji kwa juu, kwa sababu jua ni kali, watu ni wengi, ili watu waweze kupooza miili. Kwa hiyo kwa kweli ni tukio kubwa sana zaidi la kihistoria.
Na walau kwa watu ambao wanakufuatilia na wanataka kufahamu walau maisha ya Irani, umekaa hapo kwa siku walau takriban 4 tangu Ijumaa Alhamisi ulipofika. Maisha yapoje? Maisha nikiwa na maana ya gharama za maisha ya kawaida kabisa kwa Mtanzania ambaye anatamani kusikia.
Kashapotea.
Tukubaliana hapo kwamba internet ni swala mtambuka.
Na ni lazima pia hapo secured sana.
Kwa hiyo wala tusio na wasiwasi, lakini tunazungumza na Godfrey Mchungu ambaye yuko pale Irani. Kwa nikikuuliza kuhusu maisha ya kawaida kabisa, mtu ambaye anatamani kufahamu gharama za huko za maisha, nini ambacho huku tunahangaika nacho sana lakini huko kinapatikana kirahisi kabisa?
Umekiona cha tofauti.
Huku bwana, mafuta ni bei rahisi sana, mafuta ni bei rahisi sana. Tofauti ni kwamba Irani tunafahamu kwamba wapo kwenye vikwazo, na kwa sasa ukienda kuchenji dola ya Kimarekani unapewa hela nyingi sana. Huwezi kuamini Mtei, jana nilifua nguo mbili kwa shilingi 336,000. Kwa hiyo
Umefua nguo mbili kwa 300,000.
like of course kwa 336,000. Kwa hiyo nilinunua line kwa mfano kwa milioni 30. Kwa sasa ni
Line ukiwa na maana line ya simu.
of course line ya simu. Kwa hiyo wapo kuna vikwazo vikubwa sana. Kwa hiyo sasa ukichange dola ya Kimarekani kwa wao unaenda kupata hela nyingi zaidi, lakini maisha yao ni maisha ambayo kwa kweli maisha ni mazuri. Unafahamu kwamba ni jamii au ni watu ambao wana ustaarabu wa kipindi kirefu. Unajua ni jamii ambayo ina historia zaidi ya miaka 7,000 8,000. Tazama kuna baadhi ya maeneo yao kuna historia zaidi ya miaka 3,000 4,000. Kwa hiyo ni jamii ambayo inaongozwa kwa civilization, ila vikwazo hivyo ndio vimekuwa vikisababisha sasa baadhi ya mambo labda yaonekane unapochange dola kwao thamani yake labda inakuwa ni kubwa kulinganisha na dola ya Marekani. Lakini kimsingi hii yote imekuwa ikisababishwa na vikwazo vya kiuchumi.
Okay, nitamani kufahamu kitu kimoja Mchungu. Mwanamke kwa taifa la Iran anachukuliwaje?
Chungu. Chungu. Kama tulivyokubaliana.
Wamemchukua tena
kutoka Teherani kwenda kuja Tanzania. Sio safari ya dakika moja. Mchungu alikuwa akiuliza Mengele hapa kuhusiana na utamaduni wa kawaida kabisa kwenye masuala haya ya jinsia na nini. Mwanamke kwa taifa la Irani wanamchukulia ni mtu wa aina gani? Utamaduni wa kawaida kabisa.
Mwanamke kwenye taifa la Iran anachukuliwa mtu mwenye heshima kubwa, mwenye hadhi kubwa kabisa. Na ni mtu ambaye amekuwa akisikilizwa. Yaani kwenye familia mwanaume hawezi kufanya maamuzi yoyote kama mwanamke hajapitisha. Kwa mfano hata kwenye nyumba mwanamke akisema kwamba siitaki rangi nyeupe naitaka rangi nyekundu, basi kwenye nyumba hiyo mwanaume lazima umsikilize mwanamke. Kwa mwanamke katika nchi ya Iran amepewa hadhi ya juu sana. Lakini cha pili, wanawake katika nchi ya Iran ni wanawake ambao kwa kweli wameenda shule sana. Yaani wengi nimekutana nao, wengi wana masters, wengi wana PhD, wengi wamesoma. Ni nchi ambayo ukitazama ina vyuo vingi sana vya kihistoria. Kwa sasa mfumo wao wa maisha ni mfumo ambao kwa kweli umempa hadhi kubwa mwanamke, umempa sifa kubwa mwanamke, na kimsingi ni kwamba ni mtu ambaye mwenye heshima kubwa. Of course kuna huo utamaduni ambao unafahamu kuna nchi nyingi zaidi za Mashariki ya Kati kumekuwa kuna utamaduni wa kuendelea kulinda mila, kulinda desturi. Lakini zaidi sana kwa utamaduni wao vile nimeona kwamba ni jamii ambayo imekuwa ikirithisha kizazi. Yaani kwa mfano kuna hii masuala kwa mfano ya kwenda kumwaga kiongozi wao. Kuna vijana wadogo, wengine ni wachanga, wengine wana miaka 2 3, wengine miezi 6, wapo katika viwanja wanashuhudia tukio. Kwa hiyo wanavyoandaa watu wao wamekuwa wakifanya dhana ambayo inaitwa succession plan, yani kuwahusisha watu wao au vijana wao, watoto wao kuna masuala mbalimbali ya kitamaduni. Kwa hiyo kwa huku mwanamke kwa kweli ni mtu ambaye mwenye hadhi kubwa, mwenye hadhi ya juu na mwenye heshima kwenye familia.
Tumekuwa tukizungumza hapa wakati tulikuwa tunachambua na wewe hapa kuhusiana na namna ambavyo Afrika inatazamwa na mataifa mengine, hususan mataifa ya huko Mashariki ya Kati, ikiwemo pia mataifa mengine ya Ulaya. Nimekuona ukiwa na baadhi ya viongozi raia wa Irani. Kuna namna kubaliana hapa kwamba Mambo hayawezi kwenda kama tunavyotaka.
mambo hayawezi kwenda kama tunavyotaka.
Mchungu, nilitaka kufahamu umezungumza na baadhi ya viongozi na wananchi wa Irani, wanaitazamaje Afrika? Mtazamo wao kuhusu Afrika ni upi?
Kama gani?
Mtazamo wa Wairani ambao umezungumza nao, viongozi unawaona, unapiga nao story kuhusu Afrika, wanaitazama vipi?
Kwanza wanasema kwamba wanashangaa kwa nini Afrika wana maeneo makubwa alafu na watu wadogo. Wanasema kwamba lazima muweze kuzaana, muweze kuwa wengi. Nilikutana na mtu mmoja ambaye amepita katika jeshini, na nikwambie Mtei, huku Irani bwana, vijana wote wa Kiirani, wanaume wote lazima uende jeshini kwa miaka 2. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba wanasema ili taifa liweze kuwa kubwa, wanasema lazima muweze kuwa wengi. Wanasema kwa mfano sisi tupo zaidi ya milioni 90. Anasema inashangaa kwa nini mataifa ya Kiafrika mpo watu milioni 30, milioni 20. Mnaweza vipi kuendeleza urithi wa taifa lenu? Kwa wanasema kwamba nguvu kubwa ya taifa sasa hivi lazima muhakikishe kwamba mnakuwa na watu wengi, mnakuwa na mnaendeleza kizazi, mnazaana, mnakuwa wengi. Na kimsingi ni kwamba nimeiona hiyo namna gani kwamba wao wamekuwa ni watu ambao wakijaribu kuendeleza hicho kizazi chao ambacho kama taifa ambao wamekuwa wakiamini. Kwa hiyo wana mtazamo ambao wa kuendelea kutawala, lakini ukiwatazama ni watu ambao wanajiona kama ni watawala katika historia. Yaani kwa kwamba ni watu ambao wanahisi kabisa kwamba wao ni watu ambao tayari washai kuongoza hiyo mifumo mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo hata wanapozungumza, wanapoongea, wanapowaeleza ni kwamba wanaonyesha kwa namna gani kwamba ni watu ambao wanaamini katika kumiliki. Kumbuka hizi ni jamii za utawala, zilitawala zamani sana kipindi cha kihistoria. Lakini zaidi sana nilichokipenda Ndani ya Iran kuna jamii mbalimbali ambao kimsingi wamekuwa wakiishi ndani ya Iran. Kuna hao Waburushi ambao ni watu ambao wana asili kama ya India, kuna Watuki kutazama, kuna Wakurdi kutazama, kuna Waarabu kutazama. Kwa huku Irani Wajuz ni dini ambao kuna watu ambao wanaamini kuna dini, lakini wengi huku wanaita ni Shia majority, ndio jamii kubwa ya watu karibu takriban asilimia 95. Lakini hizi jamii zingine kwa mfano Christianity wanaita ni minority society, kuna kwamba ni jamii ambazo za wachache, lakini zaidi sana wamekuwa wakiheshimiana, wakipendana na wakiishi kama ndugu.
Sawa bwana, tumalize na kuna kutupa tu update. Kwa hiyo sasa kinachofuata mpaka mwili upumzishwe ni lini atazikwa Ayatollah Khamenei, lakini pia ratiba itakuwa imekakaje? Kaondoka tena. Safi, haina shida.
Kashaondoka tena. Bwana, tunaendelea kupatia pia updates ya mechi ambayo inaendelea sasa hivi Mexico pamoja na England.
Nisikia eh?
Wakati mtafuta mchungu hapa 3-2, Mexico amepata goli 3-2.
3-2.
England bado ameendelea kushikilia goli moja.
Bado. Chungu, tumalize na ratiba sasa. Ayatollah anazikwa lini ili watu waweze kufahamu? Siku ya mwisho kabisa ya shughuli hiyo itakuwa lini?
Ayatollah atazikwa tarehe 9 mpaka tarehe 8. Inajulikana vizuri kwa sababu huku kinachoendelea sasa hivi ni Abbas Araghchi ameelekea kule katika maeneo ya Afghanistan na Iraq kuweza kuweka sasa kusafirisha mwili, lakini leo anga litafungwa kwa ajili ya kusafirisha mwili sasa kuelekea katika maeneo sawa ya Iraki na Afghanistan, na watu wa kule waweze kupata heshima za mwisho. Kumbuka watu wametoka mbali, maeneo mbalimbali, hususan kuna hizo jamii sasa za Turkey kutazama, za wa Uzbekistan kwa mfano, jamii kwa mfano za hiyo Afghanistan. Kwa hiyo kuna jamii za watu mbalimbali zimetoka mbali. Kwa hiyo ratiba sasa hivi ni Abbas Araghchi ameelekea kuna hizo nchi za Afghanistan na Iraq kujaribu sasa kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa heshima za mwisho, na baada hapo atarudishwa nchini Iran katika mji wake wa Mashhad ambao kimsingi alizaliwa.
Bwana Mchungu, tukushukuru sana kwa time yako na mimi nitakupigia tena kesho. Hivi ukiambiwa niletee kitu kimoja kutoka Iran, unaweza ukaniletea nini ambacho naona hichi kinamfaa Tei na Mengele hapa kwamba jamani kuna hiki nakiona nitamletea kinapatikana huku Tanzania ni ngumu kukipata.
Sio wewe tu peke yako na Mengele.
Nitakuletea perfume ambayo ukipuliza itakaa miezi 6.
Hiyo muhimu sana hiyo, sahau hiyo.
Hiyo safi hiyo bwana. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Haya bwana.
Huku bwana jua bwana linawahi kuwa kuchomoza sana ndugu yangu.
Saa ngapi?
Jua ni kunaweza ukajikuta ni saa 9 unahisi kama ni saa 12 asubuhi.
Usiku.
Kwa hiyo unaweza ulali, kumbe ni muda ambao utakiwa ulale.
Ila tofautiani masaa sana na hapo.
Of course ni nusu saa, lakini namna ambavyo jua linapochomoza na linapozama.
Sema ni Kigoma fulani hivi.
Mwisho wa leo.
Kwa mfano Uturuki pale saa 1 unaona kama vile ni saa 9 vile, kumbe ni saa 1 usiku.
Bwana, asante sana kutokea Tehrani.